Mji wetu tuufungue kuwa mji wa kiuchumi. Hoteli ni huduma. Mji wa kiuchumi unafunguliwa na sekta za kibiashara. Mkurugenzi, kitengo chetu cha biashara kiangalie. Sisi tunahitaji minada kwenye kata zetu. Manispaa hii ina kata 29, hatufikishi kata 5 zina minada. Alafu tunataka tufungue uchumi wa hizi manispaa. Na minada ni mipango yetu tu. Twende Kasanga, chagua barabara moja, sogeza mnada. Twende Mkundi, chagua barabara fulani, sogeza mnada. Twende Ruhungo, tutafute maeneo, sogeza mnada. Kama tufike Ruhungo uwe Magadu. Twende Mzinga kadhalika. Tukiwa na haya maeneo, maana yake tutapata fedha watu wa ndani wafanya biashara na hata nje, na hata hizi huduma ambazo tunaumiza kichwa, sekta binafsi inaweza kaingia ikatusaidia. Lakini baadaye tukapata akili kushirikiana na watu wengine tukapata hiyo minada. Lakini kuna lingine, Mheshimiwa Mstahiki Meya na mkurugenzi na timu yako, sisi hatuna zoning economic services. Nyie mmekwenda Dodoma, kupo chako ni chako. Anasema huko pale. Sisi tunaelewa la wazi kwa Mheshimiwa Malimi. Hapo pale kama kituo cha polisi nyumba kwa hatulipi. Wachoma choma nyama wote ndani ya mji wanalipa kodi kwenye yaani vibaraza vya watu kwenye majumba. Tukifanya zoning pale ya chipsi, watu wa Runa watalipa pale. Watu tutakwenda pale. Yale ni mapato ambayo hatuyaoni. Tunaacha watu huko wanasimama pale walipa kodi, watu wanauza chipsi barabarani walipa kodi. Unaweza ukaripoti kuna mzigo na watu maeneo pale. Watu watakwenda kupata chipsi pale. Utafungua fursa ya bodaboda, fursa ni maeneo kama Mwenge wana eneo la vinyago, sisi tunashinda nini kwa pale? Ni vitu vya kuangalia tupunguze mifumo kwa wataalamu. Lakini kama na hiyo tazama eneo lingine la matangazo, na mimi nasema kwa sababu ni sekta yangu, bado hatulipwi na matangazo. Majiji yote duniani yanalipwa sana na matangazo. Sisi tunaona bango la tumbaku pale kubwa, ukiambia wewe tunalipwa kama akaweka si mwekezaji. Lakini sisi tungetengeneza frame yetu pale, wale mkoa wangebandika kwenye frame yetu wangetulipa. Tukienda hapa tukitafuta Bloomberg screen, hapa Posta kuna screen inafanya transmission pale, tungelipwa. Ukienda kule Kilakala tungefanya transmission, tungelipwa. Msamvu pale, sisemi vibaya, tutaendelea kutengeneza tempo, si tempo. Palikuwa na Bloomberg ingetulipa. Sasa wale tembo wanatulipa nani? Ile tembo ningekuwa ni mimi lakini sisi tungekuwa na tembo, tungetengeneza small museum ya hapa ya kumsaidia mtu kwenda Mikumi, anapata taarifa hapa manispaa, nayo tungelipwa kuliko sanamu wa tembo. Lakini twende yale mabango yetu ya Msamvu pembeni ya tuliyoweka, tuendeshe kisasa, zile zile ni Bloomberg screen kuliko yale mabati. Kwanza ingependezesha stage, lakini pili watu wangependa kuona mabango yao ya Mzigo transmission ni maeneo ambayo inabidi tuyaangalie, yatatusogeza kwenye mapato, kwa sababu ukisoma bajeti yetu yote, tukirudi ndani, sisi hatukusanyi mapato vizuri, na mapato yanaathiriwa sasa hivi na teknolojia, vipato vya watu kushuka ndio vinaathiri bajeti yetu. Lakini tuna lingine la kujiangalia, sisi tuna overhype vyanzo vyetu vya mapato. Mkurugenzi, na uzoefu mzuri kwa sababu ninao wananchi wanalalamika. Unakuta mtu ana kibanda chake pale Msamvu Stendi, ana deni la zamani, hajalipa manispaa, anatokea mteja mpya, anaambiwa alipe deni la zamani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba tuongeze jitihada kama halmashauri ya manispaa ya Morogoro kwenye swala la miundombinu ya barabara na hili tujiandae kisaikolojia kwa sababu 2027 kutakuwa na mashindano ya AFCON. Sisi kama manispaa ni kama manispaa Morogoro manispaa tupo karibu na Dar es Salaam, lakini tupo karibu na Dodoma. Kupitia AFCON tunaweza tukaomba serikali kuu kuweza kutuongezea kilomita nyingine za barabara ili kuondoa misongamano katika mji wetu. Lakini vile vile wewe kwa nafasi yako kama mstahiki meya ni mjumbe wa bodi ya barabara. Kwa hiyo nikuombe sana wewe na mbunge, kuna haja ya kuondoa misongamano. Nitatolea mfano, tuseme kama mataa ya Msamvu. Mataa ya Msamvu yamekuwa yanasababisha msongamano mkubwa sana. Pale ni mahali ambapo panatakiwa pajengwe kiflekta kikubwa ambacho kitasaidia kuondoa nini? Kuondoa msongamano. Lakini na barabara nyingine, kwa sababu hili tukio la AFCON tutapokea wageni wengi sana katika manispaa yetu. Kwa hiyo lazima tujiandae katika masuala ya barabara, lakini vile vile hili swala la barabara ni swala ambalo tunatakiwa tushirikiane na sekta nyingine, kwa maana sisi kama manispaa, TARURA manispaa, tunatakiwa tushirikiane na wenzetu wa TANROADS, tuwaeleze kwamba tunaelekea kwenye jiji. Sasa hivi tunahitaji mji wetu sasa hivi tuwe na double road, Tuna barabara moja tu one way. Tunataka tuwe na double road ambazo mji wetu utafunguka.
Kama msisitizo aliotoa kwamba kunahitajika nguvu ya ziada ya hata wadau wengine, kwa sababu ni ukweli na ni dhahiri kwamba huu mji ni mkubwa na una mtandao mkubwa, yaani wa barabara na huu mtawanyiko wa wananchi. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kuendelea kuomba hata bajeti ya barabara iongeze katika eneo la manispaa ya Morogoro. Na tutaendelea kuchukua kusaidiana na wadau na kutoa msukumo, na wakati fulani tu katika vikao vyetu hata wadau wenzetu TARURA tuliwaomba hata na sisi tupate lile andiko la kwao la wangehitaji fedha kiasi gani, ili kwenye hivyo vikao mbalimbali na vikao vingine na sisi wadau wengine akiwemo mheshimiwa mbunge tuweze kusukuma kuweza kupata fedha za kutosha kuweza kuboresha miundombinu ya barabara. Na kama tulivyosema, kwa ujio tu wa hii SGR ni kwamba shughuli za kiuchumi na kijamii zinaendelea kuongezeka. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunaboresha miundombinu, hususan miundombinu ya barabara na maji.
Waheshimiwa madiwani, watendaji na wananchi, halmashauri kupitia kamati zake za kudumu na baraza la madiwani imetekeleza azma yake ya kuboresha na kuinua hali ya maisha ya wakazi wa manispaa ya Morogoro kwa kutoa huduma bora na endelevu za kijamii, kiuchumi na kudumisha utawala bora unaozingatia sheria, kanuni na taratibu katika kipindi chote cha mwaka wa fedha 2023 2024. Mapato na matumizi ya halmashauri mwaka 2023 2024. Mapato. Halmashauri ya Manispaa Morogoro ilipokea na kukusanya fedha kwa mwaka 2023 2024 jumla ya shilingi bilioni 89 236 105 469.36 ambayo ni sawa na asilimia 106 ya makadirio ya shilingi bilioni 83 853 198 934.22 ya mwaka 23 24.